Uchoyo wa fadhila nisipowapongeza na kuwashukuru wananchi wa jiji la Dodoma kwa kuwakilisha Watanzania wote na wadau wote wa mazingira nchini, wakiongozwa na Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, kwa kushiriki kikamilifu katika shughuli za uhifadhi wa mazingira tangu kufanyika kwa uzinduzi wa wiki ya mazingira siku ya tarehe 28 mwezi Mei mwaka huu 2022. Lakini sio tu kwa wiki hii, bali kwa namna mnavyojitokeza kuhifadhi mazingira ya jiji letu la Dodoma. Nimefarijika sana kuona mwamko na hamasa kubwa kutoka kwa wananchi katika kuifanya Dodoma kuwa safi na ya kijani. Juhudi hizi zimekuwa chachu ya utekelezaji wa sera pamoja na mikakati yetu ya kuhifadhi mazingira nchini na hivyo kutoa mchango katika kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa ni miongoni mwa changamoto kubwa zinazoikabili dunia hivi sasa na nchi yetu ya Tanzania. Na kwa msingi huo, naomba nitumie nafasi hii kusisitiza kuwa uhifadhi wa mazingira ni swala endelevu, swala linalopaswa kuwa shirikishi na swala linalotakiwa kufanywa kila siku katika maisha yetu mahali tulipo. Ndugu wadau wa mazingira, kwa upande mwingine, swala la kulinda na kuhifadhi mazingira ni moja ya vipaumbele muhimu vya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Sote ni mashahidi kwamba Mheshimiwa Rais kwa pamoja na Mheshimiwa Makamu wa Rais katika hotuba zao mbalimbali zinazotolewa ndani na nje ya nchi wamekuwa wakisisitiza kuhusu umuhimu wa kulinda na kuhifadhi mazingira kwa ustawi wa jamii yetu na maendeleo ya kiuchumi ya nchi yetu. Naomba nitumie nafasi hii kuziagiza taasisi husika pamoja na wananchi kwa ujumla kuimarisha ushirikiano katika kukomesha uvamizi na uharibifu wa mapori tengefu kote nchini. Aidha, mamlaka za serikali za mitaa ambako kuna halmashauri za miji, manispaa, lakini halmashauri za wilaya, serikali za vijiji na mitaa kote nchini, wekeni mikakati ya kukomesha uchomaji moto ovyo. Ndugu wadau wa mazingira na ndugu wa Tanzania wenzangu, kutokana na mwenendo wa hali ya mazingira nchini, hatuna budi kuimarisha mipango na mikakati ya utekelezaji ya uhifadhi na usimamizi wa mazingira ambayo ni vyema iwe shirikishi, huku ikijumuisha ufuatiliaji, usimamizi thabiti na kufanya tathmini ya mara kwa mara ya hali ya mazingira yetu hapa nchini.
Katika kuadhimisha siku hii ya mazingira duniani ambayo ilianza mwaka 1972, ambao mkutano wa kwanza uliofanyika kule Stockholm nchini Sweden, kwa pamoja ndio ulifanya maamuzi ya jinsi gani dunia kwa pamoja iweze kujadili na kusherekea ama kuadhimisha siku ya mazingira inapofika tarehe 5 mwezi Juni wa kila mwaka. Tushukuru sana, mwaka huu tumetimiza miaka 50, na si muda mrefu sana kulikuwa na mkutano mkubwa uliofanyika kule Stockholm nchini Sweden, na nchi yetu iliwakilishwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkutano ule ulifanyika vizuri sana. Tupigie makofi kwa Tanzania yetu kwa kushiriki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyofahamu, katika siku hii ya mazingira, ofisi yetu iliyopewa dhamana ya kuratibu masuala ya mazingira, nilipenda kukujuza ya kwamba tumeendelea kusimamia taratibu zote za kuhakikisha ajenda ya mazingira inaendelea kutamalaki ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tokea mwaka jana ni washukuru wa Tanzania wote kwa pamoja kwa maelekezo yenu viongozi wakuu, tumeenda kushiriki na kusimamia shughuli mbalimbali za kimazingira ndani ya nchi yetu. Na mwaka jana tulizindua kampeni kabambe ya mazingira inayoitwa Mazingira Yangu Tanzania Yangu Ninaipenda Daima. Kampeni ile Tekeleza nchini mwetu katika maeneo mbalimbali, na tuwashukuru sana mabalozi wetu wa mazingira. Kwa hakika walifanya kazi kubwa sana ya kuhamasisha umma wa Tanzania katika upande wa kuhakikisha mazingira yetu yanasimama vizuri. Hongereni sana mabalozi kwa kazi kubwa mlioifanya katika hilo. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na mamlaka za serikali za mitaa walifanya kazi kubwa sana ndani ya mwaka huu katika upande wa mazingira, na leo hii tunafurahi sana kwamba hakika katika mwaka huu ambao umeisha, na kipindi cha mwaka mmoja wa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, kwa maelekezo yake, Tanzania imeendelea kufanya vizuri sana katika upande wa mazingira.